Mwanahasbilioni Diamondplatnumz anaendelea kuiandika historia kubwa kwa upande wa wasanii kwa nchini Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki, kwa sababu unajua watazamaji ambao mnatazama hii chart kutokea Burundi ama kutokea Rwanda, kutokea Kenya, kutokea Uganda na Afrika Mashariki yote, Diamond historia yake inazidi kuwa kubwa sana, na hapa anathibitisha ukubwa wake wa kuwa msanii namba moja kwenye upande wa watazamaji tu kwa upande wa YouTube kama chati ambavyo inazungumza. Sasa mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, wacha nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana, hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe. Halafu naomba tuungane moja kwa moja kwenye history, nikupe details zote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kumekuwa na takwimu ambazo zimekuwa zikijitokeza kila baada ya mwezi kupita. Sasa hizi ni takwimu ambazo zimejitokeza mwezi huu, na mimi naomba nikusomee uweze kuona tofauti wa hao wasanii kwenye upande wa performance, namna ambavyo mapokeo yao yanatofautiana kwenye mtandao wa YouTube peke yake. Iko hivi, nafasi ya kwanza anaishika Diamondplatnumz na nafasi ya 10 anaishika Marioo. Hapa katikati kuna wasanii wengi sana. Nianze na nafasi ya 10 uone utofauti wake. Marioo amepata watazamaji 5,080,000. Jay Melody ameshika nafasi ya 9 kwa watazamaji 6,070,000. Alikiba ameshika nafasi ya 8 kwa watazamaji 6,110,000. Rose Muhando anashika nafasi ya 7 kwa kuwa na watazamaji 6,890,000. Mbosso anashika nafasi ya 6 kwa watazamaji 8,360,000. Mavokali anashika nafasi ya 8 kwa watazamaji milioni 6 laki tatu, amini milioni 8 laki sita na elfu thelathini. Zuchu anashika nafasi ya 4 kwa watazamaji milioni 10 na laki 4, lakini Harmonize anashika nafasi ya 3 kwa watazamaji milioni 16 na laki 3. Rayvanny anashika nafasi ya pili kwa watazamaji milioni 20 na laki 8. Diamondplatnumz anashika nafasi ya kwanza kwa watazamaji milioni 47 na laki 6. Hapa ndipo tunapokuja kuona utofauti wa wasanii wengine hawa na Diamondplatnumz. Diamond kwa mfano amemzidi Marioo watazamaji milioni 42 na laki 5 na elfu 20 watazamaji ya mwezi moja. Unaweza kuona ili gepu sio la nchi hii. Lakini ukija pia Diamond amemzidi Jay Melody kwa watazamaji milioni 41. Diamond anamzidi Alikiba kwa watazamaji milioni 41 tena. Diamond anamzidi Rose Muhando kwa watazamaji milioni 41 pia. Diamond anamzidi Mbosso kwa watazamaji milioni 39. Diamond anamzidi Mavokali kwa milioni pia 39. Diamond anamzidi Zuchu kwa milioni 37. Diamond anamzidi Harmonize kwa milioni 31. Diamond anamzidi Rayvanny kwa watazamaji milioni 27. Unaweza kuona utofauti wa Diamond na wasanii wengine kwenye upande wa watazamaji, especially kulingana na chati ambayo imejitokeza. Una maoni gani kwa Diamondplatnumz na wasanii wengine wote ambao unawafahamu wewe, tofauti zao, lakini pia na hili ambalo linajitokeza? Niambie kwa njia ya comment. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, lakini shati achana nayo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.